Mimi ni Alpha Wawa na tunaanzia huko mkoani Manyara ambako asilimia 43 ya wakazi wa mkoa huo hawana vyoo na hivyo kujisaidia porini kutokana na jamii kubwa ya wafugaji kuishi kwa kuhamahama kwa ajili ya kutafuta malisho ya mifugo yao. Akitoa taarifa kwa naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina, mkuu wa wilaya ya Babati Raymond Mushi amesema kuwa ni asilimia 57 tu ya wakazi wa mkoa huo na ndo wenye vyoo. Mwandishi wetu Nico Mwaibare kutoka mkoani Manyara anatuarifu zaidi.
Mwakilishi huyo wa mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye pia ni mkuu wa wilaya Babati, Mhandisi Raymond Mushi amezitaja sababu za baadhi ya wakazi wa mkoa huo kutokuwa na vyoo.
Hali hii inachangiwa na moja, utamaduni wa kuhamahama kwa wafugaji; pili, usimamiaji hafifu wa sheria za vijiji na sheria ndogo ndogo; tatu, uhaba wa watumishi wa kusimamia na kuwaelekeza wananchi; nne, maeneo makubwa ambayo wakazi wake wanaishi mbalimbali; tano, ukosefu wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya wataalamu kusimamia sheria.
Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Manyara Misaeli Musa amesema idadi ya wakazi wenye vyoo imeongezeka, kwani miaka ya nyuma idadi ya wakazi wasiokuwa na vyoo ilikuwa kubwa zaidi, huku kaimu afisa wa afya wa mkoa Mabula Migata akisema wanaendelea kutoa elimu.
Takwimu ambazo tulikuwa nazo miaka 3 kuhusu vyoo mkoa wa Manyara ulikuwa chini sana, lakini kazi iliyofanyika katika kipindi hicho ndio hii asilimia 57 unayoiona. Mabadiliko yamekuwa ni makubwa na tunaendelea kuhamasisha ili mabadiliko yaonekane zaidi.
Tumekuwa tukijitahidi kuhamasisha ujenzi wa vyoo bora kwa kila halmashauri utekelezwe na kwamba zitumike zile bylaws katika kuwapa adhabu ambao hawatekelezi sheria hii.
Kufuatia hali hiyo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina ametoa miezi 3 kwa mkoa wa Manyara kuhakikisha wakazi wake wote wanakuwa na vyoo.
Hili ni tukio kubwa baya la aibu, wananchi wetu kutokuwa na vyoo ni jambo ambalo kwa maelezo yoyote yale halikubaliki, kwa sababu zozote zile halikubaliki. Ofisi ya Makamu wa Rais kama wasimamizi wa mazingira nchini, kutokana na hali hii ya asilimia kubwa ya wananchi kukosa vyoo zaidi ya asilimia 43, natoa maelekezo kwamba mnayo kazi ya kupeleka elimu kwa wananchi, lakini pili, mnayo kazi ya kuchukua hatua kwa wale ambao hawana vyoo. Sasa miezi 3 hii, kwa maana ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka wa 3, wa 4, wa 5 mpaka tarehe 30 mwezi wa 5, Manyara kusiwepo mwananchi ambaye hana vyoo, na tutakuja kukagua.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina amefanya ziara siku 2 mkoani Manyara kwa lengo la kukagua shughuli za usafi pamoja na utunzaji wa mazingira. Kutoka Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.